Swa dakta, mpenzi mtazamaji, hujambo popote pale ulipo, ni siku nyingine nzuri, siku ambayo Bwana ameifanya. Niko na wazee ndani za studio za runinga ya Mwaminifu, niko na watumishi wa Mungu wamenitembelea siku hii ya leo, na ninashukuru Mungu ni kwa sababu yao. Basi majina yangu naitwa John Barton, mimi ndiye nahodha wa kipindi hiki cha Bado Liko Tumaini. Leo kuna mjadala kidogo hawa wazee wako nao, na ndio nataka tukaweze kujadiliana kidogo tu kwa zile dakika ambazo tutakuwa nazo. Lakini kabla ya hapo, nataka nimwalike ndugu yangu Charles hapa atuongoze kwa chorus fupi sana, alafu nimwalike Reverend atakaweze kutupeleka mbele za Bwana kwa maombi, alafu tukaingie kwa mjadala. Usiondoke, kaa papo hapo. Hii ni runinga ya Mwaminifu, mwangaza wa jamii. Ukurasa wetu wa Facebook ni Mwaminifu Television. Tafadhali tufollow na ulike page hiyo, share mambo haya kule kwa YouTube channel ni Mwaminifu Television, tafadhali subscribe. Namba ya ujumbe mfupi ni 0721 480 922. Charles, tupe chorus.
Nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana,
Nishike mkono Bwana, nishike mkono
Bwana, nishike mkono Bwana, oh,
Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono
nishike mkono Bwana,
Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono
oh Yesu, Bwana, nishike mkono Bwana,
nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono
Bwana, mpaka mbinguni Bwana, oh Yesu,
Bwana, mpaka mbinguni, mpaka mbinguni Bwana, mpaka mbinguni
Bwana, hadi mbinguni Bwana, oh hadi mbinguni Bwana.
Bwana, hadi mbinguni, hadi mbinguni Bwana, hadi mbinguni.
Hebu tuombe.
Hallelujah.
Mtazamaji wetu popote pale ulipo.
Bwana,
Bwana Mungu wetu, muumba wetu mwema na mwaminifu, Mwokozi na mkombozi wetu, tunakushukuru kwa sababu ya kila mmoja wetu hapa katika studio na pia kwa ajili ya watazamaji wote popote pale ambapo wako.
Bwana, yes Lord.
Bwana, asante kwa ajili ya kipindi hiki kilicho mbele yetu na mazungumzo tutakayekuwa nayo. Sifa zote ni zako, utukufu wote na heshima yote ni kwa kuwa unafaa na unastahili. Ni kwa jina kuu la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amen.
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 Amen. Sasa tuko na nafasi nzuri ya kuendelea na kipindi siku hii ya leo. Nataka nikaweze kumkaribisha ndugu yangu akaweze kukusalimia na akwambie majina yake na akwambie mahali anahudumu, alafu akimalizia nimwalike ndugu yangu mtumishi wa Mungu pia naye akusalimie mara tena, na ili naye akakujulishe majina yake, na alafu tukaingia katika mjadala wa siku hii ya leo, na Bwana ataendelea kutubariki. Kipindi kinaitwa Bado Lipo Tumaini.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi nina furaha kuzungumza pamoja nanyi jioni ya leo kwa sababu ya uwezo wake Mwenyezi Mungu. Kwa majina anajulikana kama Apostle Charles Kombo, nashiriki na kanisa la Springs of Life Pentecostal Church pale Juja Free Water. Kwa hivyo mmebarikiwa na Mungu awabariki sana.
Amen.
Asante sana wenzangu. Nami kwa majina naitwa Mchungaji Daniel Wambua Mbevi, na zaidi ya kuwa mchungaji na mshukuru ya kwamba mimi ni mteule wake, mwenye haki wake, mtoto wake kupitia Yesu Kristo. Ninahudumu sehemu za pale Kikuyu constituency, eneo la Nderi. Nderi iko katika Sigona Ward. Hapo ndio tuko. Kanisa letu ni Calvary Mission Alliance Church. Karibuni nyote.
Asante.
Thank you, thank you, thank you very much. Na nashukuru Mungu ni kwa sababu yenu. Asante sana mtumishi wa Mungu kwa sababu ya kututembelea.
Asante.
Asante mchungaji kwa sababu mchungaji amekuwa si mgeni sana hapa,
Asante sana.
Okay.
amekuwa ni wa hii nyumba, na wewe pia nataka sasa nikuambukize hiyo spirit, usiwe unakosekana huku.
Nashukuru. Amen. Thank you very much.
Huku kuna mambo mazuri ambayo yanapatikana.
Naona kabisa. Naona kabisa.
Huyo hawezi kutoka kule bure akuje hapa. Kuna mambo ambayo yanapatikana na ni vyema tuwe tunapatana ili tukaweze kuongelesha wananchi.
Hallelujah. Sawa sawa. Amen. Amen.
Unajua sasa wananchi saa hii, unajua nilikuwa naangalia miaka ile ya kitambo, ninaona wakati Mungu alikuwa anataka kubariki taifa, ama akaweze kulichagulia kiongozi, alikuwa anatuma manabii.
Mhm. Aha. Aha. Kweli.
Ama sivyo?
Ni kweli.
Si manabii walikuwa wanahusika. Na kulikuwa na manabii na watu wa siasa.
Yeah.
Lakini siku hizi sijui kunaendaje, kwa sababu utapata sasa mimi ni mchungaji, nataka niingie siasa, na ninakuambia sipingi hiyo pastor, si eti ninaipinga, lakini nikiangalia kwa mtazamo wangu sioni kama ni vizuri sana nikiingia kule niwache huduma hii Bwana amenipa. Na nilishukuru kuna askofu jana, nilisikia jana mahali akiulizwa, si jana, sikumbuki ni siku gani, akiulizwa kama angependa kuwania kiti cha usiasa, akasema ile kiti ako nayo ni kubwa. Ni mtumishi wa Mungu.
Ilikuwa jana.
Ilikuwa ni jana.
Ilikuwa jana. Moja ya maaskofu wa hapa nchini.
Yes.
Ako katika sehemu za Nyeri.
Yes.
Na labda tukimtaja ni Anton Muheria.
Yes.
Bishop Anton Muheria wa Catholic.
Yes.
Hiyo inanikumbusha pia kuna wakati pia kule Marekani walimtaka marehemu mtumishi wa Mungu Billy Graham awe rais, agombee kiti cha urais kule Marekani. Na ni kweli angegombea angepata, lakini yeye aliwaambia kwamba mwito alio nao ni mkuu kuliko kukuwa rais wa nchi.
Kabisa.
Na hata tusipoenda hata kule kwenda kule mbali, hata hapa kwetu nchini, kuna wakati mmoja mojawapo ya marais wa Marekani walimtaka Archbishop Arthur Kitonga aweze kugombea kiti cha urais hapa nchini. Na walikuwa wamemwahidi ya kwamba watamuunga mkono. Lakini nikimnukuu Archbishop Arthur Kitonga, mtumishi wa Mungu, aliwaambia wakumbuke vile ambavyo mtumishi wa Mungu Billy Graham aliwaambia.
Wakumbuke.
Wakumbuke vile alivyowaambia.
Yes.
Hata na yeye mwito ambao ako nao wa kuhudumia watu wa Mungu, nafsi na kuongoza watu wa Mungu katika ufalme inazidi kuwa rais wa nchi. Na kwa hivyo mambo haya yanatuhitaji mtu aweze kujielewa na kujifahamu vyema vizuri na kutofautisha mwito alio wake ambao Mungu amemuita, amemuita kufanya nini, amemuita upande mgani, kwa sababu sioni kama unaweza kuitwa kuchunga nafsi za Mungu na pia uitwe wakati upande wa siasa. Isipokuwa ni kwamba hatuwezi tukajitenganisha na siasa, lakini ni vyema kukuwa na balance, tuwe na balance ya siasa na kanisa. Sehemu ya kanisa katika siasa ni gani? Tutahusika aje tukiwa viongozi? Na ni tofauti kubwa ya mchungaji ambaye anasema anataka kuingia katika siasa na mshirika ambaye Mungu anamuita ingia katika siasa. Ni mambo mawili ambayo mambo mawili tofauti kabisa.
tofauti,
Mchungaji.
Nilifurahia huyo askofu sababu alisema ile kazi amepewa na Mungu ni kubwa, kubwa Kuliko kuwa rais.
ni kubwa kuliko kuwa rais. Na huo ndio ukweli.
Na sijawahi sikia mwingine, hata sikuwahi sikia Graham. Nilisikia huyo na nikasikia ya kwamba sasa huyo kile kiti alichopewa, ule mwito aliopewa wa kutumikia Mungu, ameuheshimu.
Ni wa muhimu na zaidi, na hivyo ndio tunastahili kuwa.
Ameuheshimu. Lakini sasa pastor, siku hizi ukiangalia mambo yamebadilika kwa sababu sijui ni wapi kunaenda, sielewi, sijaelewa ni wapi tunaenda, ni wapi. Kwa sababu sasa kama mwanasiasa atakuja wewe kukuomba mawaidha, wewe naye sasa umetoka mahali pa kuomba mawaidha umemfuata kule, sasa taifa litaelekea wapi?
Kweli nikiongezea na nikisema kama vile ambavyo mchungaji amesema, ni kwamba tujue kwa nini tumeitwa katika kufanya kazi yake Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Ukisoma kitabu cha First Peter mstari wa 5 mstari wa 2 inasema ya kwamba Ni vizuri tuwe wachungaji wema ambao tuko tayari kutumikia Mungu na kuchunga kondoo. Kwa hivyo sisi kama wachungaji, ikiwa tumepewa nafasi ya kuchunga kondoo katika zizi lake Mwenyezi Mungu, ni vyema sisi tupaki pale ili hata hawa watakapotoka kule nje kuja, unaweza kuwapa mawaidha na kuwasaidia jinsi ambavyo wanafaa kukaa na hata wanafaa kuongoza viongozi, kwa sababu pia sisi tuko katika hii nchi ya Kenya tukiwa bado tunaongozwa na wao, lakini wasije wakasahau kwamba kuna Mungu mbinguni ambaye amewapa watumishi wa Mungu mafuta ili wakaweza kumtumikia. Kwa hivyo lile ambalo ningependa kusema ni kwamba wacha tuelewe zile gift ambazo Mungu ametupatia. Tukijua zile vipawa ambavyo Mungu ametupa na tukasifanyia kazi. Ndiposa wengine wakaitwa wachungaji, wengine wakaitwa walimu, wengine wakaitwa evangelist, wengine wakaitwa hata apostles. Kwa hivyo ni vyema tukijijua kwamba hapa ndipo mahali ya Mungu ambapo ametupa tukamfanyie kazi. Kwa hivyo ni vizuri tu stick pale ili tukafanyie Mungu kazi, na pia wananchi wanapotuhitaji mawaidha tuwe tunawapatia, na ndiposa tunaambiwa kwamba it's good for us to take care of God's people because we have been chosen to do that.
Amen.
God bless you.
Kwa hivyo tujielewe na tujue mwito ambao tumeitwa.
Amen.
Na tafadhali watu wasituelewe vibaya. Hatusemi pasta ni vibaya.
Hatuko kinyume cha
Msitushike vibaya. Ni vile tunajaribu kuangalia vile neno la Mungu linavyotuelekeza. Maanake miaka ile akina Elia, akina Elisha, wao ndio waliokuwa wanaenda kuomba, akina Samueli, wao ndio waliokuwa wanaenda kuomba mawaidha na viongozi wa mataifa yale.
Ni kweli. Ndio.
So tunaona ya kwamba hata wakati, ingawa pia kuna wachungaji na watumishi wa Mungu ambao wameshika mito yao, na hata sasa hii pastor, kuna maombi ambayo yanaendelea kuliombea taifa.
Ni kweli.
Ni kwa sababu ya uchaguzi wa mwezi wa 8, na tuko katika laini hiyo. Ni vyema tukaweze kujua kwamba mwito tulioitwa na Mungu na tukaweze kutekeleza katika njia ambayo inastahili.
Kweli.
Basi wacha tukaweze kuingia katika mjadala wa leo. Hiyo ilikuwa ni by the way. Wacha tukaweze kuingia katika mjadala wa leo na lile swali ambalo tunaulizana leo, na pia wewe mahali ulipo ningependa pia ukatuandikie na utuambie kama ni sawa ama si sawa. Tukaweze kujadiliana na watumishi wa Mungu. Je, tunauliza je, ni sawa? Kwa sababu tunajiandaa katika uchaguzi wa mwezi wa 8 na siasa zimeshika moto, siasa zimeshika kasi. Kila mahali sasa ni siasa kwa Wakristo, kwa kila mtu ambaye yuko katika taifa la Kenya, katika kaunti zote, siasa saa hizi zimeshika moto. Kuna viti vya urais, kuna viti vya ubunge, kuna viti vya magavana, kuna viti vya women rep, kuna viti vya MMCA. Siasa zimeshika moto. Lile swali leo tunakuuliza ni je, ni sawa Mkristo kula pesa za siasa? Hilo ndilo swali ambalo tunaulizana wakati huu. Ni vyema ama ni sawa nikiletewa mimi kama mchungaji pesa za siasa ni kule?
Ni swali gumu. Ni swali gumu kweli.
Sasa licha ya kuuliza kama ni sawa uletewe ukule,
Sasa ni vyema nikiletewa ni kule.
mchungaji tuseme hivi tayari
Maanake si zinapeanwa ama hazipeanwi?
Ni kweli huwa zinapeanwa na
zishaletwa na
Ziko.
zipo.
zimeliwa.
Zimeliwa.
Zimeliwa tayari.
Zishaletwa na zimeliwa hata kabla hatujaulizana kama ni sawa kwa mteule kukula.
Kweli.
Kwa sababu unajua hali ya maisha jinsi ambavyo iko wakati huu imewafanya watu wote, wale ambao ni waumini na sio waumini, hata kucompromise.
Kweli. Economy. Kweli.
Kumeweka watu katika hali ya kucompromise.
Ehe.
Lakini mchungaji, kwa sababu pesa hizi ziko na zitaendelea kupeanwa na zinapeana na utaitiwa, ni vizuri kujiuliza na pia motive ya kupewa pesa hizi ni gani?
Sababu.
Sababu ya kupewa hizi pesa ni gani? Anakupatia akiwa na nia gani?
Lengo gani? Ndio.
Akiwa na lengo gani? Madhumuni yake ni gani?
Ni yapi?
Ni yapi ya kuweza kukupatia pesa hizi? Kwa sababu percentage kubwa anapokupatia fedha hizi, anakupatia akiwa na matumaini ya kwamba utamuunga mkono, utaunga mrengo wake mkono, Utasimama pamoja naye, utamshikilia na hata utaweza kumpatia kura.
Kweli.
Na kwa hivyo lengo likiwa ndilo hilo, madhumuni ndio yakiwa ndio hayo, na pengine nawe uwe ya kwamba egemeo lako ni kwingine. Yule ambaye unamfikiria na unaendelea ndiye ambaye anastahili na anafaa kuongoza nchi hii ama kuongoza eneo la bunge ama eneo la wodi ni tofauti kabisa na anayekupatia shilingi hii. Si unaona wakati unapopokea fedha za huyu unakuwa ukimpatia kile ambacho kwa kizungu nitaita false hope.
Kwa sababu
False hope.
Wajua sasa nasikiaga wanasema,
Unampatia matumaini ambayo hayako.
mwambia ni wewe tu.
wajua sasa nasikiaga wanasema kura kwa Charles, kura kwa Wambua.
Wanasema hivyo.
Hiyo ndio scenario.
Na ndio imekuwepo
Hiyo ndio mbinu wanatumia sasa hivi.
Nasikia wanaongea
hata sasa hii unasikia kula kwa fulani, kura kwa fulani.
Kwa fulani.
Na sio vyema, sio vizuri.
Si vyema.
Ni kweli, ni kweli.
Sio vizuri, haifai kabisa.
Ni kweli.
Kwa sababu unaweza itoshanisha na rushwa na ongo. Na hizo ndizo siasa ambazo pia zimetufanya zinaharibu uongozi na zimeleta maadili mabaya katika uongozi. Mtindo huo ndio umefanya unakuta ya kwamba wengine ambao pia nao wamepata wadhifa wa uongozi katika nchi yetu ni watu ambao kwa hakika kabisa they don't qualify. Na mtu ambaye ni kiongozi mwema, ni kiongozi mzuri, amezuiliwa, hajaweza kuinuka, hajapata wadhifa na nafasi ya uongozi. Kwa sababu gani? Yeye alikosa shilingi ya kupeana, hakuwa na cha kupeana, hakuwa na huo uweza wa kifedha na maso, na kwa hivyo amezuiliwa. Kiongozi ambao ni mzuri, kiongozi ambao ana maadili mema, kiongozi ambaye ana maono, kiongozi ambao kabisa moyo wake ni kutumikia wananchi, ni kutumikia wapiga kura, lakini kwa sababu alikosa shilingi amefanya nini? Ameachwa. Kwa hivyo Mkristo ni vyema kujiuliza hata fedha hizi wakati zinapokuja, kwa nini nichukue fedha hizi?
Ameachwa.
Ni kwa nini nichukue? Ananipa kwa nini? Ndio to avoid a compromising situation.
Na maybe kama ukikula na mchague.
So unaona sasa hayo ni makosa.
Umevunja sasa kanuni na ahadi uliyompa alipokuwa akikupa hiyo hela.
Ni makosa hayo.
Makosa hayo. Lakini kile ambacho
Sio vyema na sio vizuri.
Si vizuri.
kile ambacho ni si vizuri kabisa.
Sio vyema.
Si vizuri Charles.
Si vizuri. Lakini kile ambacho ningependa kusema kwamba ni vyema nasi tuweze hata kuwaelimisha hata washirika na sio washirika tu, Wakenya wote kujua kwamba authority kutoka juu mbinguni. Utukufu ambao mtu amepewa katika hali ya uongozi inatoka kule juu mbinguni. Na kile kitu ambacho nilikuwa nasema kwamba kwa nini nasema tuwaelimishe? Kwa nini hizi pesa tunapewa tu wakati wa kampeni? Kwa nini hizi pesa huwa tunazipokea wakati tu? Wakati huo ni sawa na hongo, kwa sababu si ndio?
Manake miaka 4 hawakuja.
Kwa sababu miaka hii yote wamekuwa wapi? Wanakuja wakati ambapo sasa wanataka kupewa. Ningependa viongozi wetu pia nao waelewe kwamba kama wamechaguliwa kumfanyia mwananchi kazi, wajue kwamba wakati huu wote wanafaa kufanyia mwananchi kazi, kazi ikaonekana, watakapokuja kuuliza kiti chao ikawa ni sawa, sasa wanaweza kupewa hata bila kuhonga mtu yeyote, bila kupeana hata hongo ama bila kupeana hiyo pesa yao, kwa sababu kazi wamekuwa wakifanya ni nzuri. Kwa hivyo kile ambacho ningependa kuambia wachungaji pamoja na wale ambao unajua, kwa mfano kama huku kanisani tuna vyuo vingi vya leadership, vya uongozi, ambapo tunafaa kuelekeza hata wananchi wetu wajue vile ambavyo wanafaa kufaa hata kuserve in the ministry, even in the nation. Kwa sababu sasa unapata mimi ni mchungaji, nimeamua kutoka kwenye uchungaji naenda kufanya mambo ya siasa. Ni nini nimekosa katika kazi ya Mungu? Na Mungu, Biblia inatuambia kwamba huku kazi ni mingi, ni watendakazi ndio wadogo. Kwa hivyo ni sisi, ni jukumu letu tuzidi kufundisha na kuelekesha kwamba kiongozi mwema ambaye amechaguliwa kutoka kwake Mwenyezi Mungu anafaa kuanza kama vile alikaa elected mara hiyo ya kwanza yeye kuchaguliwa, aanze kufanya kile ambacho alichaguliwa kufanya, ili wananchi watakapofika kilele cha uchaguzi mwingine wataona ile kazi nzuri ambayo alifanya nini, Kwa maana kile utakachopanda, ukipanda mavuno mazuri, hayo ndio utakayowapata. Ili tuweze kuacha kutempt. Unajua we are attempting the Christians and we are attempting all other people because of the way the situation is right now. Kwa sababu tunasema uchumi imepanda, wacha nichukue tu.
Na ndio nilikuwa niulize. Sasa huyu mtu amenipata. Mimi kwangu watoto wangu sikuwapatia kitu. Na amepita tu hapo.
Kweli.
Na nimeona anapeana 200 200. Nichukue ama niwachane naye?
Ikiwa hajakupa hii pesa akikwambia kwamba nimekupa unichague.
Si nitasema nimeangukia. Mheshimiwa amekuja.
Hakuna kitu kama kuanguka.
Hakuna kile kitu cha kweli.
Hakuna kuangukia.
Hakuna kuangukia.
Hakuna sababu unaweza kutoa ya aina hiyo.
Very true.
Kwa hivyo ni kwamba si vyema kukula hizi pesa.
Sivyo?
Si vyema.
Sioni ikiwa vyema, si vyema.
Si vyema. Kwa sababu mtu huyu, kitu cha kwanza pastor ametuambia hujui nia yake ni gani. Alafu na sijui watu watafundishwaje. Manake hizi ni kama ni roho hii. Manake hazijaanza sasa. Hata miaka ile mimi nakumbuka nikiwa mdogo bado hizi pesa zilikuwa zinapeanwa. Although sasa sisi kule tumelelewa tulikuwa tunaambiwa si nzuri kukula. Si nzuri, tulikuwa tunafundishwa si nzuri kukula.
Kweli, ni kweli.
Lakini sasa utapata wengine, kama juzi nimekuwa mahali, nimekuwa tu dukani kwangu. Nilikuwa kuna watu nilikuwa ninahudumia hudumia kidogo kidogo, akapigiwa simu. Halo, wewe unachelewa, uko wapi? Na fulani ndiye huyo. Hata kile kitu tulikuwa tunafanya hatukuweza kufanya.
Hamkuweza kufanya.
Akatoka mbio.
Akatoka mbio akifuata pesa, na ni mshirika mkubwa sana wa kanisa fulani yenye sitataja.
Akifuata pesa. Ni kweli.
Unaona, sasa unashindwa ni nini kitafanywa kwa watu wetu waelewe hii hali si nzuri, kwa sababu pia ndio uongee.
Unapotazama
Kiongozi akija, mchungaji anipe 500, akupatie 500, ape mtumishi wa Mungu 500, apeane 500 500.
Ni kweli.
Unajua atakapoingia kwa ule uongozi, na nimeona mambo hayo mahali nilikuwa ninaishi mimi, akiingia kwa ule uongozi, kitu cha kwanza najua alinunua,
Ni kweli. Ni kweli.
aliwanunua.
Ni kweli.
Kitu cha pili ni kwamba zile pesa zenye alitumia
Lazima arudishe.
Ni kweli.
si atarudisha.
Lazima arudishe.
Ni kweli.
Sasa unaona kama tutafanyiwa maendeleo.
Hakuna.
Na sasa hii ni kuonyesha kwamba sisi ndio tumewakubalisha kufanya mambo hayo. Kwa hivyo tuna jukumu sisi kama wananchi kuamua kwamba wacha tutendewe kazi ya haki hapo mwanzo tunapomchagua kiongozi ambaye ameteuliwa na Mwenyezi Mungu afanye kazi yake jinsi inavyofaa. Hizi pesa ambazo tunakuja kupewa sasa hivi weza zikafanya maendeleo, zikajenga hospitali na mambo mengine ili kila mwananchi apate.
Sasa na mtu mwenye hawapatii pesa hatuna shughuli na yeye, tutafanyaje?
Sasa si hapo ndio tunakosea. Na hapo ndio sasa
Kweli.
Manake Reverend akija na yeye hana pesa, anatembea na baiskeli, huyu hatutashughulika na yeye.
Ni kweli. Ni kweli.
Tunataka Charles kwa sababu Charles yuko na Prado
Ako na pesa.
sasa na hapo ndio tunajikosea.
na ako na convoy kubwa.
Hapo ndio tunajikosea.
Anaenda akitupa. Lakini huyu mwenye ako peke yake hivyo na baiskeli yake akija, mimi hata siwezi taka kumsikiza.
Sasa ndio na hapo ndio unaona inahitaji mpiga kura aanze ajiite mkutano.
Ni kweli. Ni kweli.
Mpiga kura ajiite.
Huyu mwenye kura
Huyu mwenye kura sasa
Mwenye kura ajiite mkutano.
ambaye ndio the boss.
Ajiite mkutano.
ni boss, yeye ndiye anaenda kupea yule kazi.
Ajiite mkutano sasa na aanze kujipeleleza na kujichunguza, kwa sababu mambo mengine anayafanya kwa nini?
Kweli. Ni kweli.
Anampigia fulani kura ni kwa nini?
Ni kweli.
Anampigia fulani kura ni kwa kuwa yeye ni kiongozi mwema, kiongozi mwenye maadili mazuri, kiongozi ambaye ako na moyo wa kutumikia mwananchi, ama anampigia yule kura kwa sababu ya alimpa unga, alimpa kitu kidogo.
Kweli.
Sasa
Ni kweli.
Na hiyo bila kwenda kwingi, tuite hongo.
ile shida hata nimekuja ile shida hata nimekuja kuisikia watumishi wa Mungu ni hii, unasikia kula kwa huyu, kula kwa yule,
Hivyo ni vibaya.
Na ni makosa.
Ni makosa sana.
kula kwa huyu, kula kwa yule.
Ni vibaya.
So haimaanishi ya kwamba mimi nikija nikupee yangu pesa utanichagua.
Naona nipea ndili nikuchague.
Si nitakupa ndio unichague na nimekula
Lakini ninakula na sitakuchagua.
na si hutanichagua. Hiyo si dhambi.
Vibaya sana.
Ni makosa.
Ni kubwa sana, ni makosa makubwa sana.
Seriously.
Ndio tunasema haifai na haistahili kabisa.
Ni kweli. Kabisa, kabisa, kabisa.
Haistahili.
Kwa Kwa hivyo watu waokoke vizuri.
Watu waokoke vizuri.
Hapo sana.
Na Jumapili waite wale wamekula za wenyewe, waombee toba na
Wafanye nini?
Waombewe tu.
ukombozi.
Wape backslide.
Waombee toba na
Waombe
Warejee mahala
ukombozi.
na ukombozi
panapostahili.
Na wajifunze kukula jasho lao.
Ni kweli.
Wafanye kazi kwa bidii, wajitafutie na wapate pesa kwa njia ambayo ni ya haki,
Ni kweli.
ni ya haki.
njia iliyo sawa na njia ambayo iko barabara.
Manake kweli si nzuri.
Na ndio maana nikasikia mwanasiasa mmoja akisema ya kwamba ile makosa ambayo wananchi wanafanya ni kuweka siasa ndani ya roho.
Oh.
Na wakasema ni vyema siasa uiweke hata kwa lungs. Ndio ukipumua, ukibreathe in na
Oh, inatoka.
Natoka.
ukibreathe out inaondoka. So ni wajibu wetu. Ni wajibu wetu kujua kwamba hongo si nzuri, kwa sababu hongo ndio inaleta chuki kati ya wananchi.
Ehe.
Ndiposa unaona sasa katika hivi vyama tofauti tofauti ambavyo vimekuja, kila chama inajaribu kuhakikisha kwamba pati yake ndio imeshinda.
Kwa hivyo ile ni corruption.
Ni corruption,
Is corruption.
Ni corruption.
Huwezi kuita njia ingine.
si ndio?
Haina
That is corruption.
Hakuna njia nyingine unaweza hii. This corruption.
serious.
Kwa sababu kama hata unaona inaleta vita,
Huo ni ufisadi mkubwa.
Ni ufisadi.
inaleta kutoelewana,
Huo ni ufisadi.
Wa?
Ni ufisadi.
Alafu mimi na wewe tunakaa hapa tukisema na nini mfisadi, na sisi wenyewe tunahusika katika ufisadi.
Ni kweli. Unaona? Sisi wenyewe.
Haya.
Yeah. Kwa hivyo ndio tukisema charity begins at home, it has to start with us.
Haya.
Sisi kwanza na hawa viongozi basi, kwa sababu sisi ndio matajiri wao ambao wanataka tuwape kura, wataweza kuona kweli mwananchi ameamua na kupiga kura kwa haki, si kwa pesa.
Haya. Kwa haki. Hiyo sasa hata imekuwa serious. Kama sasa hata hiyo ni ufisadi
Huo ni ufisadi
Ni
na
mkubwa.
ufisadi.
tunapigana na ufisadi na tuko kwa serikali na tupigana na ufisadi, basi inaonekana ufisadi umekita mizizi.
Ni kweli. Umekita mizizi.
Sasa na ni wajibu wa kila mmoja wetu.
Kweli.
Huwezi kusema nani ndiye apigane na ufisadi. Hapana, ni sisi zote tuhusike. Kwa kila mtu kwa kiwango chake tuhusike, ndio tuweze kukabiliana na hili jambo.
Ni sisi sote. Kwa hivyo ni tupige kampeni kwa amani, peaceful, na tuombee taifa la Kenya na tusikule pesa za kampeni.
A good, peaceful. Kabisa.
Ama pasa umetuambiaje?
Mbona una sita sita? Kwani ziko kwa mfuko? Uko nazo kwa mfuko sasa?
Unajua
Tumuombee toba hapo hapo.
kuna vile amenifurahisha.
Inaonekana ako nazo kwa mfuko.
Anasema ni vile mchungaji anasema kwamba na tusikule. Na pengine unajua zinaweza zikaja kwa njia nyingine.
Uko na ngapi? Ndio tunauliza, tunarudi pale kusema namna hii. Madhumuni yake ni gani? Malengo yake ni gani?
Sijala bado. Sijala bado, lakini unajua sasa kwa sababu wako karibu kujibwaga uwanjani.
Hata kama uko nazo hatutawaambia.
Sasa wakati uko karibu wa campaign, round 2 nomination imeisha, sasa wanarudi. Unaona sasa kile kitu ambacho tungependa kusema ni kwamba tuwajibike.
Tuwajibike.
Tuwajibike na tuwe ni na haki ya kwamba si eti ya kwamba upewe pesa kisha uweze kumpigia mtu kura. Kwa sababu ndio maana tunaambiwa kura ni haki yako na ikaitwa ni siri yako.
Na ni right, na ni haki yako kupiga kura kama Mkenya.
Na ni haki yako kupiga kura. Si ndio? Sasa unaona tunasema mara rais, wakati rais amekuwa kwenye serikali ndio kumekuwa na ufisadi. Rais peke yake hawezi maliza ufisadi.
Na unaona shida ni kwamba, unaona ile shida iko, wamekuja wakatoa tukakula.
Ndio maana Unaona sasa.
Unajua tunabaki tukisemaje? Pastor hakuna kazi ametufanyia.
Ni kweli, ni kweli.
Hiyo ndio wimbo.
Ni kweli.
Miaka 5 amekaa hakuna kazi ametufanyia.
Ni kweli, ni kweli.
Lakini sasa na yeye unajua sasa naye mpaka angangane ngangane kwenye alikopa, manake wengine hata hawana, ni mkopo amechukua.
Ni mkopo.
Aregeshe. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, tunamalizia kipindi na kusema hivi, mjadala wa leo ulikuwa ni vizuri kukula pesa za siasa. Je, ni vyema ukiletewa hizo pesa ukazile? Maoni yako sijui utasemaje kwako, lakini kulingana na vile tumefundishwa na vile hata neno la Mungu sidhani kama litakubaliana na mambo hayo, si haki, si vizuri kula pesa ya siasa.
Ni kweli.
Tosheka, sababu mtu huyu akikupea mpaka mahali uchaguzi utafungiwa ndio tuende tukachaguane, next year hatakuja.
Ni kweli.
2024 pastor hataonekana,
Unajua mchungaji,
2025 hataonekana.
uchaguzi wa mwingine, kuna mwingine alikuwa na rekodi.
Aya.
Anakurekodi.
Mhm.
Na wakati alianguka aliumia sana, alilia sana.
Oi.
Anaangalia rekodi hivi analia.
Hao watu niliwapea pesa zangu, huyu nilimpea pesa za karo, huyu nikamlipia bili ya hospitali, huyu nikamfanyia hivi na
Na wote.
Ay, ay, ay.
wameniangusha. Huyu mtu alikuwa na kilio.
Ay, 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 ay.
Unaona sasa ni makosa.
Kuna mwingine kwa nominations zimepita, nimesikia ingawa sijui kama imedhibitika, ulikuwa ya chama fulani, amesema mmekubaliana akupe 2,000 umpigie, na yeye kwanza anakupea down payment ya shilingi 200, anakwambia enda ufanye nomination, piga picha, ukipiga picha ukuje, sio mtumie, ukuje umuonyeshe, anakupea balance, anaona kweli
Ala. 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 Nitumie.
Oh yeah, ikiwa umeweka alama ya
yeye ndio umepigia, anaona ndio umemchagua,
Oh.
ni kweli, ni kweli.
anakupatia hiyo balance
Kwa hivyo unaingia na simu kule mle ndani kwenye parrot.
pale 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 kwa nomination, unampiga picha, unakuja naye anaona ndio umempigia, anakupea balance,
Kisha ukiweka unapiga picha, unamregeshea. Haya basi.
Anakupatia balance.
Ndio sasa
anakupea balance.
Kwa hivyo tunauza.
tunauza kura.
Kumeenda hivyo, kumeenda hivyo kwa baadhi ya vyama zingine nominations.
Kumeenda hivyo kura inauzwa
Ndio inafaa sheria.
Kwa hivyo kuna watu wametupwa nje.
na mpaka walie.
Kwa hivyo pia sheria nayo tungesema kama kwa IEBC waweze kuwa na sheria ambayo ni mwafaka kwa saidi ya hizi kazi ambazo zinazoendelea wakati wa kupiga kura. Unapoingia kule ndani pia kuwe na kuna vile ambavyo mtu anafaa kuingia na kupiga kura bila mambo mengi ya picha na hapa na pale, ili kazi iweze kuwa rahisi. Lakini kwa shida ni
Lakini hasa si unasikia huyo anangojea picha, huyo mwenye kupeana pesa.
Alikuwa anangojea, alikuwa ameketi mahali tu akingojea.
ndio maana nimesema lakini ni jukumu, nimesema kwamba iwe ni jukumu ya sisi raia kupiga kura kwa haki kubwa sana.
Hiyo ni shida kubwa sana. Hiyo ni shida kubwa kwa sababu Mkenya anahitajika kujua kupiga kura ni haki yake, na ni makosa sana kuuza kura yako.
Na viongozi wajue hivyo.
Sababu hii kura utaiuza shilingi 2000 ama utaiuza shilingi 500, lakini miaka 5 utaumia.
Ni kweli.
Umeuza urithi wako. Wewe ni Esau wa leo.
Kweli.
Na ni hesabu kweli.
Sawa, kweli.
Wewe ni Esau wa leo, Esau wa
Ni kweli, ni kweli.
Ni
sasa.
Wa kisasa.
njaa yenye ni njaa yenye haina mpango.
Digital.
Hata tukubalishe jina tukuite Esau.
Maana sasa hata 2000, sasa ukipewa 2000 zitakusaidia nini?
Hakuna. Hakuna. Acha nikwambie shilingi
Ukienda kwa supermarket sasa 2000 inanunua nini kama si mkate na maziwa?
una ni tu vitu. Yaani unabeba tu.
Inaisha.
Ni kweli.
Inaisha.
Nikutana mmoja ametoka kwa supermarket, ameshika kamfuko kake hivi. Anauliza, kweli hii ni 800?
Sasa si unaona? Sasa unaona? Alafu mtu amekupatia shilingi 2000, umeuza urithi wako wa miaka
Karibu sana mchungaji.
Kweli.
5. Mpenzi mtazamaji, tunapoendelea katika hali ya kupiga kura na siasa katika taifa la Kenya, ni vyema ukaweze kujirudi hata wewe.
Ni kweli.
Uone nimekuja mimi ni kiongozi, mimi ni mwanasiasa, nimekuletea shilingi 500. Na wewe ukanipea kura yako. Hiyo miaka 5, huoni kama utakaa katika maisha ya kuumia?
Kweli.
Kwa sababu uliuza kura. Maybe ungechagua mtu mwenye yuko halali, mtu mwenye ni kiongozi mwenye amechaguliwa na Mungu, lakini huyo alikuja akakuhonga. Akikuhonga baadaye utakaa ukilia ukisema Joel hakuna kazi amenifanyia, Joel hakuna kazi ametufanyia, kumbe ninang'ang'ana nirudishe zile madeni zenye nilichukua ili nikaweze kuja kununua kura kwako. Kwa hiyo Mungu atusaidie, na kile tunasema ni kwamba tusikule pesa za siasa, tupige kura kwa halali. Kupiga kura ni haki yako, wewe ni Mkenya, na kuchaguana ni haki yako, na uchaguane kwa uhaki.
Amen.
Basi tutafikisha kipindi hiki siku hii ya leo hapo, hatutoendelea zaidi ya hapo. Naona muda wetu umekwisha, na tunaambiwa kwamba tukaweze kufunganya na kuondoka ili mambo mengine yakaweze kuendelea. Mimi majina yangu naitwa Joel Barton. Leo tulikuwa na nani?
Charles Kombo.
Na nani?
Na mchungaji Daniel Wambua Mbedi.
Amen. Hao ndio waliokuwa wageni wetu siku hii ya leo, na ninaamini ya kwamba umebarikiwa. Tutapatana wakati huo mwingine katika kipindi cha Bado Liko Tumaini. Endelea kuitazama runinga ya Mwaminifu, mwangaza wa jamii.
Amen.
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 God bless you so much.
Amen.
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 Hallelujah.
Amen.
Amen. Msalimiane kwenu.
Asante.
Nawe pia usalimiane kwako.
Haya.
Amen.
Asante.